8:32 mpaka 33. Jesus says that you shall know the truth and the truth shall set you free. Kwa hivyo sasa leo tunasema ukweli, ukweli mtupu, nothing but the truth. Sasa marehemu Askofu Desmond Tutu wa Afrika Kusini, may the Lord rest his soul in peace, alisema that without truth there can be no justice. Without justice there can be no reconciliation. Without reconciliation there can be no peace. Without peace there can be no development. Haya, ukweli mtupu ya kwamba bila ukweli hatuwezi kukuwa na, bila ukweli hatuwezi kukuwa na haki, na bila haki hatuwezi kukuwa na utengamano. Bila utengamano hatuwezi kuwa na amani, na bila amani hakuna maendeleo. Leo tuko hapa kusherehekea ushindi, ushindi wa Wiper na ushindi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. There's no doubt in our mind that Azimio won the elections convincingly. The facts are there. We got the highest number of members of parliament in the country. We got the highest number of members of county assemblies in the country. We also won a number of governors and senators. We won in most of the regions, in Nyanza, in Western, in the coast, in Lower Eastern, in Upper Eastern, in Northeastern, in a number of counties within the Rift Valley, in Nairobi, and according to the whistleblower, several counties in the Central Province. With those kind of statistics, how could we lose elections? So we know that we won elections. And that's the reason why we talk with a lot of confidence that we won the elections. And people know what transpired. People saw what happened at Bomas of Kenya on the 15th of August. It has never happened anywhere in the world where the Electoral Commission, where the referees in an election disagree publicly. Out of 7 members of the Electoral Commission, 4 said no to the results which were being announced by the chairman of the Electoral Commission. Only 2 said yes jointly with their chairman. Under normal circumstances, those results should not have been accepted. They should not even have, nobody should even have announced them. There was a dispute within the Electoral Commission. And that's why we talk with confidence. 3 and 4. My little knowledge of arithmetic tells me that 4 is bigger than 3. For the first time, we have seen a new math where 3 is bigger than 4. We will not tire telling the truth. We want to make rigging a very, very expensive enterprise that nobody will ever again think of rigging an election in this country. Without resolving this matter convincingly, there will be no peace in this country. Kenyans will not go back to elections in 2027 and the election will be rigged again. It will never happen again.
And we are going to tell them why it will not happen. It will not happen because Kenyans will not accept it. Now we have said that we want to see the truth. We have said that everybody was at fault. When we went to the court, we thought we would get justice in the Supreme Court. We did not get justice. All we got was insults. Insults, matusi matupu. Kwa hivyo sisi tumesema hata Supreme Court itachunguzwa. Itachunguzwa. Hii uamuzi ili wapi? Soma, and I will quote the ruling, that he is convinced beyond reasonable doubt that the IEBC deployed virtual private cloud, VPC, virtual private cloud. I don't know whether she was aware of what she was saying. At no time during the petition did any party submit that IEBC deployed a virtual private cloud. It was never an issue. We never submitted on it. Neither did the defense bring it up. How did it come in the ruling? It shows that the ruling was written somewhere by somebody else. So all of this thing was rotten and requires a proper interrogation. We have said, therefore, that we agreed, we are not unreasonable people, that we will talk, we will negotiate. But the negotiations must be structured and must be constructive. All that our team has seen was nothing but stonewalling and time buying. That's why we agreed with the chairman of our bipartisan team, Otiende Amollo, say, stop it, stop the rubbish. And we will not go back until they have come down to say A, B, C, D. The issues which are in contention are clear. One, we have said that they must agree that the cost of living is too high for the people of Kenya. Gharama ya maisha imepanda sana. Bei ya unga imepanda, bado iko juu. Bei ya mafuta iko juu. Bei ya petroli iko juu. Bei ya sukari iko juu. Hata stima iko juu. Hata karo ya shule iko juu. Punda imechoka. As if to add insult to injury, wamekuja na kitu kinaitwa finance bill. Finance bill, which is an insult to the people of Kenya. People already are struggling to make ends meet. Now you're adding with a lot of impunity. Alafu nasema ati wapende wasipende. Hiyo lugha tulijua sana wakati ya Bwana Salat na Bwana Sharif Nasir na Bwana Kariuki Chotara, wapende wasipende. Hiyo lugha tulizika. Hiyo lugha tulizika. Sisi si punda yako ambao unatwika mzigo. There will be no taxation without representation. Hiyo ndio ilileta mapinduzi Amerika, kama hujui. Kwa hivyo huwezi kuongea na madaha na maringo ati wewe huko na wabunge ambao umenunua. You have a false majority of members of parliament. I want to tell you that those people do not represent the people of Kenya. Those people are going to vote for you mainly because you have bribed them. But the people of Kenya Don't support it. And we are urging the people of Kenya to withdraw the delegated sovereignty to Parliament over this issue. That what Parliament passes does not bind the people of Kenya. And the people of Kenya will be entitled to come out and protest and resist repression by this regime. You have said it's not acceptable. Secondly, you have come up with a housing levy. Housing levy. Hiyo mambo ya housing levy mimi nayajua sana. Wangekuja kwangu kwa mafunzo, ningewafundisha. Hawajui. You cannot introduce additional tax when the economy is in depression. You can't do it. And where did you get the 3% from? If you're saying it's investment, how about the employer? 3%. Investment is employers investing in what? Additional tax of 3% on an employer. That is completely unsustainable. So we said this thing needs to be shelved and must be shelved. Secondly, servers, servers, servers. Ifunguliwe, sifunguliwe, sifunguliwe, kama ifunguliwe, sio? Maana yake wengine wanasema oh, ati server zilifunguliwa, ati inaona kama Bwana Khalwale anamwambia Sifuna ati masanduku zi nne boxes zilifunguliwa, ilikuwa iko sawa sawa. Hizi masanduku si server. Bwana Khalwale, rudi rudi kwa shule. Server ni ile ambayo ilirushwa kwa runinga kutoka kwenye kituo cha kupiga kura na ingine kutoka kwa ile ya constituency, na moja kwa moja ikaingia ndani ya nyungu ambayo inaitwa kwa kimombo server. Sanduku ya kura si server, Bwana Khalwale. Sasa tumesema hiyo server mpaka ifunguliwe. Tulisikia kwamba wameweka vijana sijui 2,000 ambayo wanajaribu kubadilisha maneno ndani ya hiyo server. Tunawaangalia, tunawaona, mwambie we, mtaona mkicheza. Tatu, mambo kuingilia vyama vya Azimio. Kenya Kwanza ilikuwa na vyama vyake ambayo waliingia huko kwa hiari. Kuna zingine ambazo ziliingia ndani ya Azimio kwa hiari na waliweka sahihi. Kulikuwa na mkataba baina ya Azimio na hizi vyama vyake zote hizi. Baada ya uchaguzi umeingia kununua hizi vyama. Kwanza ilikuwa ni UDM ambayo ilikuwa ni chama chetu cha Azimio. Bila notisi, nasikia jamaa amevuka mpaka, ameenda mgambo ile. Huyu bibi anatoka bila kupeana talaka. Hakuna talaka. Hata Kiislamu hiyo si halali. Si mpaka peana talaka. Kwa hivyo hiyo kutoka kwake sisi hatutambui. UDM bado ni hapo kwetu. Akitaka warudishe mahari, ndio tuweze kuwaruhusu wale wote. Pili, sasa Jubilee wamekataa kutoka. Unanunua wale wabunge ati wao wanataka sasa, wao ndio officials ya Jubilee, wanataka kutoka na Jubilee wengine pande ile. Hakuna kitu kama hiyo. Jubilee tulilipa mahari, ni yetu, ni yetu, na wamekataa kutoka. Mnataka Jubilee atoke? Si wamekataa kutoka? Alafu sasa unachukua wale wajumbe unapeleka kule, unapewa rupurupu. Sasa nyinyi ndio officials, natambua. Ati sasa nasema ati mimi natambua fulani kama party leader kama mimi. Ujinga hiyo. Si ujinga hiyo. Ni siasa gani hiyo? Hatuwezi kubali kama hiyo. Hiyo ni matusi ambayo mtu anafanya mchana kwa kutoheshimu vyama vingine. Kama wajumbe wanataka kuvuka mpaka, tulikuwa tumeweka sheria tangu tuliporejesha mfumo ya vyama vingi katika taifa letu. Hiyo sheria imekuwa inaheshimiwa. 1992-93 tulipoingia kwa bunge kwa mara ya kwanza, kuna wabunge ambayo walivuka mpaka. Wa kwanza alikuwa anaitwa Charles Likoa, mwingine Dr. Protas Momanyi kutoka Bonchari, walienda kwa by election. Apili Wawire kule Malava alirudi kwa by election. Javan Shavanga, Bwana Omani na Jafet Shamala alirudi kwa by election. Nicodemus Haneri alirudi kwa by election. Ocholo Gur hata Tom Bondo alirudi kwa by elections. Wale wote ambao walikuwa wanavuka wanaingia kwa KANU walikuwa wanarudi kwa by elections. Kwa hivyo hao wabunge wa Jubilee ambao wanataka kuingia Kenya Kwanza warudi kwa by elections. Warudi kwa by elections. Tumesema juzi na tunarudia tena hapa, tunaambia registrar wa political parties and the Ritu, jichunga sana, chunga sana. Hatuwezi kukubali uingilie mambo ya ndani ya chama na kufanya mapinduzi ndani ya chama. Hiyo sio kazi yako. Chama ni wanachama. Na juzi Jubilee iliandaa mkutano wao kubwa zaidi kule katika Racecourse, na tulikuweko kama wanaazimio, na wakapitisha resolutions pale kamili ya kutoa wale jamaa kwa mamlaka na wakapeleka huko. Tunataka wale officials ambao wameletwa wapya wasajilishwe mara moja. Hatutaki register political parties ambayo mtumishi wa umma kujaribu kufanya siasa na vyama vya siasa. Yeye ni mtumishi, na kama yeye anacheza atoke. Asipotoka tutamtoa yeye. Maana yake sasa yeye amekuwa mtumishi wa Ikulu, wa State House. Anatumwa na Ikulu. Kwa hivyo yale ni yote ni masharti ambayo tumesema mpaka yatimizwe kama timu ya Oktindi hawajarudi huko kwa hiyo mazungumzo. Tunaelewana vizuri? Ingine sisi tumesema ati sasa wale ambayo wataendelea na mazungumzo ni wao peke yao. Sisi kama wanaazimio hatutaendelea na mazungumzo na hao watu. Unasema nini? Hello, hello. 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 Asanteni. Asanteni, tumesikia. Hello. Hello.
Hello? Hello? Bado yuko ndani moja imebaki. Jamaa mwingine anakutaja jina yake sitaki. Anasema ati Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambaye kuna hisa. Kuna watu ambao wako na hisa mingi, wengine wana chache, wengine hawana chochote. Hoi hai, hawinde. Kama sisi hatuna hisa, tunafanya nini Kenya? Kwanza amesema